Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Siku hii ya leo tutakwenda kuelekeza ni jinsi gani ya kusuka nywele ya mikono kwa wale ambao hamjui kabisa. As long as unafahamu kwamba nywele ya mkono ni nywele ambayo ndio msingi wa kila kitu. Yaani kama ambavyo msingi wa nyumba ni muhimu katika nyumba, basi ndivyo ambavyo nywele ya mkono inakuwa ni ya muhimu zaidi katika sekta hii ya hair dressing. Iwe iwavyo, kama unatamani kujua kusuka, jifunze, anzia kwenye nywele ya mikono, kisha tutaendelea na sekta nyingine. Anayesuka ni mwanafunzi wetu kwa siku ya leo. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kwetu, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tunapokea wanafunzi hata kama haujui kabisa kusuka, tutakuelekeza kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Baada ya kukata mstari na kukata upande wa katikati, utaanza kusuka kama hivi. Utapishanisha tu nywele zako kawaida, utachukua kulia, utapishanisha kushoto. Ili upate nywele nzuri, hakikisha unachukua nywele kidogo kidogo. Ukichota nywele nyingi basi haitokupa mwonekano ambao umeudhamiria. Jambo la msingi, chota nywele kidogo kidogo mpaka upande wa mwisho. Na usukaji huu ndio usukaji ambao tutautumia kusuka kichwa kizima. Kama ndo the first time unajiunga nasi, hakikisha unajiunga na group letu la WhatsApp. Ni text WhatsApp moja kwa moja kupitia namba unazoziona katika screen yako. Tutakwenda kushare mengi, utajifunza kupitia YouTube channel hii, kisha utaleta feedback kupitia magrupu yetu ya WhatsApp. Hii itakufanya uzidi kuwa karibu nasi. Yes, and this ndivyo ambavyo tumesuka nywele yetu ya mikono. Kwa maelezo zaidi, follow page yetu ya Instagram Farida Makeup Artist. Kisha unaacha comment. Mimi niseme asante na endelea kwa nasi kwa mambo mengine mazuri zaidi. And this is our final look. Bye bye.